Kesha la asubuhi, Mei 9. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema muungano pamoja na Kristo. Imejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 ile aya 4. Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kila mtu kwa matendo yake ama anamfukuzia mbali Yesu kwa kukataa kuhifadhi kwa upendo mkubwa Roho wake na kufuata mfano wake, au anaingia katika muungano binafsi na Yesu kwa kujikana nafsi kwa imani na utii. Tunalazimika kila mtu peke yake kumchagua Yesu kwa sababu alituchagua sisi kwanza. Muungano huu na Yesu Kristo unapaswa kuundwa na wale ambao kwa asili wana uadui na yeye. Ni uhusiano wa utegemezi kamili usiopaswa kuingiwa kwa moyo wa kiburi. Hii ni kazi makini sana, na wengi wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo hawaifahamu. Wanamkubali Mwokozi kwa maneno tu na sio kama mtawala pekee wa mioyo yao. Mielekeo miovu ya wanadamu ni vigumu kuishinda. Mapambano ni makali sana. Kila nafsi vitani inajua jinsi mashindano haya yalivyo makali na machungu. Kila kitu kuhusu ukuaji wa neema ni kigumu, kwa sababu viwango na kanuni za ulimwengu huingiliana kila mara kati ya nafsi na kiwango kitakatifu cha Mungu. Bwana angetaka sisi tuinuliwe, tuadilishwe, tusafishwe kwa kutekeleza kanuni zilizo msingi wa kiwango chake kikuu cha maadili, ambacho kitajaribu kila tabia katika siku kuu ya hesabu ya mwisho. Sharti tupate ushindi dhidi ya nafsi, tukisulubisha mapenzi na matamanio, na kisha kuanzisha muungano wa nafsi na Kristo. Baada ya muungano huu kuundwa, unaweza kutunzwa tu kwa juhudi endelevu za dhati na kwa uangalifu. Kila Mkristo lazima awe macho daima, akitazama kila njia ya nafsi ambapo shetani anaweza kupata nafasi. Lazima aombe msaada wa Mungu na wakati huo huo apinge kwa uthabiti kila mwelekeo wa kutenda dhambi. Kwa ujasiri, kwa imani, kwa bidii ya kudumu anaweza kushinda. Lakini akumbuke kwamba ili kupata ushindi lazima Kristo akae ndani yake na yeye ndani ya Kristo. Ni kwa muungano binafsi tu na Kristo, kwa ushirika na yeye kila siku, kila saa, ndipo tunaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Hii ni Mei 9 na mada inasema muungano pamoja na Kristo. Hiyo ndiyo tamati ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.